Kama kaa Umechora funguo tena namba 10 Mudathir.
Fresh, niambie. Nawakilisha wachezaji wote wa Yanga, maana yake siwezi kuchora wachezaji wote. Mi sina mchezaji naomkubali mmoja kusema ni mmoja na wakubali wote, lakini mmoja wapo nawakilisha mmoja baada ya mwingine. Leo nimewakilisha wachezaji wawili, maana yake Ki na Mudathir Yahya, lakini wote na matumaini nao ili tushinde, ili twende robo finali.
Kuna baadhi ya watu nimeongea nao wanasema wametoka mikoa mbalimbali. Wewe umetoka mkoa gani?
Mimi hapa safari yangu ndo nimetua hapa, nimetoka mkoa wa Kagera.
Kagera.
Kwamba kwa majina maarufu naitwa Edwin Rweyemamu akataijabu ankiaka ijabu igororo kufogo katoi na kwetu kakimeshotai na ngato kwa katanywa kudotko. Ndo majina yangu. Sasa hivi nimetoka Kagera, nimekuja kwa Mkapa kutia hamasa ili tupate ushindi. Kama msemaji wetu katuambia hivi, kila mtu afanye anachojua yeye. Kama anaomba, kama ana wengine wanaenda njia panda, wengine wanafanyaje ili wafanye tupate ushindi. Kama mimi nimetoka safari ndefu sana, siku tatu nipo njiani ili nifike hapa. Na leo nimetimia, nimefika, nasubiria swala la muda twende uwanjani tuburudike, tupate ushindi.
Siku tatu njiani.
Ndio.
Ikitokea umefungwa utarudi kweli?
Kwa nini sirudi? Ndo nyumbani, lazima nirudi. Na hii ni timu yangu, sijaipenda kwa mazuri tu, na lazima nimeipenda kwa mabaya. Na saizi ya kati maana yake ni sare.
Wale wazee wa kuchungulia wanasema leo mnakufa 2-1. Wale wazee wa kuchungulia wale.
Wewe umewatoa wapi hao?
Ndio wameniambia.
Hapana, usiwasikilize. Sisi tuna imani kwa Mungu kwamba tutashinda, lakini sio kwa kushinda ngapi, huwezi kusema hivyo. Au wenyewe binadamu wenzetu, kama nyie waandishi wa habari ni binadamu wenzetu, labda mwingine atakuwa yupo ni mchambuzi, mwandishi wa habari kwenye vitengo tofauti, na huyo kuongea kwamba maneno kwamba tutapigwa mbili, huyo ni binadamu, ana maoni yake. Mimi ukiniuliza maoni yangu nitakwambia ngoja dakika 90 zifanyeje ziishe, lakini mimi imani yangu ni kushinda.
Watani wenu wamesema watavaa jezi zenu leo wang'oe viti.
Hapana, mimi sina imani hiyo kama wanaweza wakafa. Sina imani, ni baadhi, sio wote. Kuna wengine wanatuombea tushinde, kama mimi mwenyewe Simba kesho naombea washinde ili tuwakilishe taifa letu vizuri.
Yeah. Wewe unaweza ukawa unaombea ushinde kwa sababu leo ukishinda unapanda juu kwenye renki za FIFA, za CAF.
Yeah, ndo vizuri, ndo vinavyotakiwa. Si umesema kwamba kuna wenzetu wanatuombea si tupigwe, kwamba waende kung'oa viti? Na imani sio wote, ni baadhi. Ungesema baadhi, kuna watu watafanya hivi, lakini na imani hawezi kufanya hivyo. Wote tunaingia humu ni kitu kimoja.
Ikitokea leo mnafungwa, unaomba ufungwe ngapi? Ikitokea mnafungwa, unaomba ufungwe ngapi?
Ikitokea Kwamba
ikitokea mnafungwa leo utaomba mfungwe ngapi?
Hatuna imani ya kufungwa hizi. Labda kama tutafungwa 2-1, 3-1, yani labda Yanga ashinde 3-1 au 2-1, lakini kupoteza game hatuna imani hiyo.
Wewe kama wewe shabiki wa Yanga, una furaha gani leo hii kama ukipata ushindi alafu mtani wako naye kafuzu robo finali, unapeleka mara mbili mfululizo robo finali timu mbili za Kitanzania?
yeah, Manake timu nne au
timu mbili, Simba na Yanga. Wewe kama mwanamichezo unapata furaha gani?
Nafurahi sana, nafurahi sana maana sipendi kumuona mtani wangu yupo ndani anaosha vyombo, mimi nimefuzu, au mimi nipo huku naosha vyombo, mtani wangu kafuzu. Kwanza cha furaha ni kufuzu wote, lazima nifurahi sana. Na nikirudi huko mkoani naweza nikapitia tena sehemu kwanza nikaganda kwanza kula bata. Nikapitia Morogoro kwanza hapo kala bata, maana nimetoka mbali sana.
Simba nakuombea wewe ufuzu, wewe kashafuzu kabla.
Ya, imani ninayo na mimi sitamwangusha, dua zake Mungu atazisikia, nitafuzu.
Na utafuzu.
Amani, amani, amani.
Sead Ramovic soka lake la gusa achia twende kwao.
Sasa hivi leo sio kwenda kwao. Ni leo gusa achia twende robo finali. Hii ya kwenda kwao tulikuwa tunaitumia mechi kama hii hapa. Hii hapa ndio ilikuwa gusa achia twende kwao. Hii mechi unaikumbuka? Ya. Kwa hiyo leo ni gusa achia twende robo finali. Sio, umenielewa? Kuna mechi zingine za ligi kuu tutakuwa tunakuja na mfumo gusa achia twende kwa mai wetu. Hiyo ipo na yenyewe itafikia. Leo ni gusa achia twende robo finali.
Hapo umemchora Mudathir na jezi namba yake. Kuna nini ndani?
Mudathir Yahya ni mchezaji ambao wa Kitanzania ukiniambia, lakini ninawakubali wote, lakini ukiniambia mmoja wapo wa Kitanzania ndo mkubali zaidi, nitakwambia Mudathir Yahya.
Humu kuna nini?
Hii ni simu.
Hii ni simu.
Kwamba
Kwa wenyewe waandishi wa habari mmeshachukulia imani zingine. Kuna sehemu nilikuwa napita naenda wananiambia humu umebeba nini. Kwa hiyo nyie ni vitu vya kawaida. Hii ni simu, sio kila kitu, sio hamna kitu.
Akifunga tunaweka.
Ya, ndo maana yake unauliza taarabu Pemba.
Kwa leo una uhakika Mudathir wako atapachika goli leo?
Ya, kama mwanzo nilivyokuambia, siwezi kujinafasi kwamba sijapata atapata dakika ngapi, ataanza, atatokea benchi. Maana sasa hivi ni wachezaji wote wanajituma. Kwa hiyo huwezi kujua ataanza hata, lakini mchezaji yoyote wa Yanga akishinda nashangilia. Ndio maana nimevaa nembo hii. Inawakilisha wachezaji wote 11 ambao watakuwa uwanjani.
Basi mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Majina yako tena tukumbushe.
Kwa majina yangu naitwa Edwin Rweyemamu Kataijabu Anchaka Ijabu Igororwa kufogo katoina kwetu kakimeshotaina angato kwa kalikati kaoma.